Henock Inonga, Joshua Onyango, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Teti anaweka mpira ambao Joshua Onyango anauondoa, Shomari Kapombe anabutua ule mpira. Saido Ntibazonkiza anatenga mpira kwa Habib Kiomba ambaye ni offside. Dakika 5 zimekamilika zilizoongezwa. Anapiga ule mpira ambao anakwenda kuondoa Mohamed Hussein. Mwamuzi anaona kwamba no penalty. Saido, Sadio Kanouté, Shomari Kapombe, inatengwa tena pasi kwa Saido Ntibazonkiza, anaondosha Hilali. Simba wanarejea tena mpira ambao anauondosha tena Vipers. Henock Inonga anaacha mpira ambao anakwenda kukamata Aishi Manula, pengine anavuta kasi, shatazama saa yake mwamuzi kutoka Msumbiji. Amepiga ule mpira mrefu juu, mtafuta Saido, wanatoa mpira nje Vipers. Naam, haijalishi unafunga mabao mangapi ili kupata pointi 3. Muhimu kwa Simba lilikuwa ni bao ambalo linaweza kushusha presha ambayo iko katika mitaa ya Msimbazi. Pointi 3 muhimu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni bao pekee la mlinzi wa kati Henock Inonga ndio ambao linanyanyua shangwe pia kwa benchi la ufundi, wakiamini step ya kuanzia imepatikana katika dimba la St Mary Kitende, Uganda. Sina lingine la ziada kutoka Uganda. Vipers 0 Simba 1. Jina langu ni Ayubu Hinjo,